Makamu mwenyekiti wa chama la Jangwani, namzungumzia Bwana Fredrick Mwakalebela, ameweka wazi azma yao ya kuweza kutoa ubingwa kwa msimu huu, na hii ni mara baada ya mchezo ambao uliweza kuweza kumalizika siku ya jana na wao wakafanikiwa kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao la Carlos Fernandez Carlinhos. Wanasema hivi, mwenyewe mpira wake amerudi, mwenyewe amerudi, mwenye nyumba amerudi. Ndivyo ambavyo mashabiki wa Yanga sasa hivi wana tamba huko mtaani, lakini imeweza kuwarudisha kwenye njia mara baada ya siku kadhaa hivi zilizopita hapa katikati. Kulikuwa kuna vitu vingi au mambo mengi ambayo yalikuwa yakizungumzwa na yalikuwa yakiwachanganya mashabiki, la pia uongozi ukaweza kuweza kutolea ufafanuzi juu ya masuala mbalimbali ambayo yalikuwa yanaendelea. Sasa baada ya mchezo kuweza kumalizika, Bwana Fredrick Mwakalebela amezungumza tena na kuweka wazi na kuwataka mashabiki kuwa na subira, lakini pia kuwa wavumilivu na aina ya matokeo ambayo wanakuwa wana yapata. Huko kuna utani unaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Bwana Fredrick Mwakalebela, lakini nafikiri haya yote ni utani tu au watu wanajaribu kuweza kuchangamsha genge, naweza kusema hivyo. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ila asante kama wewe ni mwanafamilia na umekuwa ukitufuatilia kila siku na kila wakati kwenye taarifa zetu mbalimbali. Mkaribishe rafiki yako na mtu mwingine yote pia wa karibu yako, kwa pamoja tuweze kufahamishana au tuweze kufahamu ni yapi ambayo yanaendelea. Unaweza kutufuata kwenye Twitter au kwenye Instagram, itakuwa ni mpango mzima, au unaweza kunifuata mimi hapa REALBOYEVA, inasomeka Realboy Eva kwenye Twitter na Instagram, alafu tuone itakuwa ni vipi. Mwenyewe amerudi, wanasema hivyo. Namzungumzia Carlos Fernandez Carlinhos, miongoni mwa wachezaji ambaye alikosekana kwa kitambo kirefu, lakini hatimaye amekwisha kuweza kurejea na urejeo wake umeonyesha kwamba kweli amerudi mara baada ya kuweza kuifanya Yanga kuondoka na ushindi katika mchezo ambao ulikuwa ni mchezo unaosubiriwa kwa hamu kwa sababu ya zile kauli ambazo ziliweza kuweza kutolewa na uongozi. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiria tuone jinsi ambavyo itakuwa, lakini yote kwa yote mchezo ulikuwa ni mzuri kwa sababu hata waamuzi waliweza kutenda haki katika mchezo huo. Haijatokea malalamiko ya aina yoyote ile kuhusiana na waamuzi na namna ambavyo waliweza kuweza kuchezesha mchezo huo. Kwa hiyo hii ni faraja pia na ni jambo zuri kwa sababu wakati mwingine pia malalamiko huwa hatu tamani kuweza kuyasikia, lakini pale ambapo inatokea mtu anaona kwamba hakutendewa haki, basi anaona kwamba njia sahihi ni kuweza kulalamika. Yanga walifanikiwa kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 mara baada ya ushindi ambao wameupata na wameendeleza rekodi yao ya kutokupoteza mchezo hata mmoja hadi hivi sasa toka ligi kuu ilivyoanza ni Yanga peke yake. Fredrick Mwakalebela ni makamu mwenyekiti wa chama hilo la Jangwani, aliweza kuweza kuteta mara baada ya mchezo kuweza kumalizika, na hii ilikuwa ni muhimu sana kusikia kutoka kwa uongozi, kwa sababu pia nimekwambia ya yale yaliyokuwa yakiendelea na yale ambayo yalikuwa yanazungumzwa. Sasa tujue kwamba je, uongozi wanasemaje, lakini pia matokeo jinsi ambavyo wameweza kuweza kuyapokea na wanazungumzaje na wananchi wao sasa au mashabiki wao wa Jangwani. Mazungumzo mara baada ya mchezo kuweza kumalizika yalikuwa kama unavyosikiliza hapa.
Kama mwalimu anazidi kutengeneza chemistry ambayo tumeona kama sabu ya leo na jinsi ambavyo walifanya nani mechi ya Kagera Sugar, wale waliokuwa waliomalizia wameanza leo, ambao na wenyewe wametufikisha pale, na kile walioingia na wenyewe wamezaa matunda, tumepata goli na mpira ulichangamka. Kwa hiyo wote wamefanya kazi kubwa, lakini masuala ya upangaji wa timu bado tunaendelea kumwachia mwalimu, tunamwamini. Hizi dosari ndogo ndogo zinajitokea sehemu yoyote, sio kwamba tu ni Yanga peke yake, sehemu yoyote zinajitokea. Kwa hiyo tuzidi kumpa mwalimu nafasi, lakini nipende tu niwatoe hofu washabiki, wapenzi na wanachama wa klabu yetu ya Yanga Africa kwamba bado sisi lengo letu la kuchukua ubingwa limebakia pale pale. Tuna imani kabisa kwamba tuna kikosi kizuri, uongozi umetulia, sponsors wetu wanatusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Kwa ni watoe hofu kwamba draw ya juzi isitukatishe tamaa. Mpira ni mahesabu.
Ukiangalia kwa mahesabu sisi tuna pointi kibindoni. Hatuhesabu pointi za nyuma kwamba tukimshinda na nani na nani tutafikisha pointi gani. Mpira ni mahesabu. Hakuna cha kusema kwamba Yanga sio haina top scorer. Hizo ni hadithi. Kama una wachezaji 11 yoyote anaweza kafunga. Yoyote anafanya, na sisi ndio maana tunasema mpira ni namba. Tuko kwenye top katika ligi, hatujapoteza na tunapambana kwa sababu tunachukua ubingwa. Lakini ya kwanza kwamba kuhesabia kwamba nikifunga mechi zangu zote nachukua ubingwa, hizo ni hadithi. Juzi tu tuliona watu wanaohesabu hivyo walitoka draw. Sisi tunaendelea, sisi tunazo mfukoni, sio za kusadikika, ni pointi ambazo tunazo na tumezishikilia.
Kiongozi, nataka neno lako kutoka kwako kwa sababu wewe unawakilisha management. Mukoko ameumia na tuliona Balama aliumia alikaa muda mrefu. Je, mikakati ya kumfanyia matibabu ikoje au ataendelea kukandwa maji moto pamoja na kupata panado?
Naweza nikasema kwamba Mukoko sio injury. Aliumia ni swala kama la mshtuko kidogo. Kwa sio injury, ni kitu ambacho tulikuwa hata mwenyewe aliomba kwamba leo acheze lakini ajisikii vizuri. Kwa ni kitu ambacho tunaamini kwamba atapata a very quick recovery na ameshapata first aid, naamini hata kesho atakuwa katika hali nzuri kwa sababu sio injury ila tu ni ule pressure ya mechi na kwamba alikuwa kidogo ajisikii vizuri lakini amecheza ameji stretch. Kwa ni kitu ambacho nafikiri kesho mwalimu atakuwa katika daktari wa timu atakuwa katika nafasi ya kuweza kutoa maelezo zaidi. Lakini mimi kama kwa upande wa management najua kwamba alikuwa na matatizo kidogo, lakini amesema kwamba itumikie timu yake na amefanya kazi kubwa. Lazima tu appreciate kazi aliyoifanya leo. Amefanya kazi kubwa sana ambayo imechangia kuifikisha timu hapo tulipofika.
Wapinzani wenu wiki ijayo wana mchezo wa kimataifa klabu bingwa barani Afrika. Neno kama kiongozi lipi la kuwapa support?
Sijajua ni timu gani ambayo inacheza wiki ijayo.
Simba anacheza na Al Ahly.
Kwa kweli sijafuatilia, ningeweza kutoa comment yoyote kwa sababu sijafuatilia kujua kwamba anacheza na nani. Kwa hiyo mimi yani na reserve.
Na kujuza Simba anacheza na Al Ahly.
Ndio maana siwezi kunishtukiza, ningekuwa nimefuatilia, nimesoma, nimejua labda wamejiandaaje au Simba na Al Ahly wamejiandaaje, ningeweza kusema lolote. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba niko kimya katika hilo, na
Mpaka sasa haufahamu kama Simba wako Champions League na haujui kama anacheza na Al Ahly.
ndio kwanza umenikumbusha hapo. Umenikumbusha na nashukuru kwamba umenikumbusha, nitafuatilia.
Lakini nimekukumbusha na umekubali. Kwa namna gani unataka kuwapa neno la support katika kuhakikisha wanapeperusha vyema bendera?
Mimi cha kwanza kusema katika jambo kama hili kwamba sisi kama klabu ya Young Africans, washabiki wetu na wapenzi wetu wazidi kuishabikia timu yetu, tupambane. Tunakwenda kwenye FA, tunakwenda Tanga, tunakwenda Kilimanjaro, tukachukue pointi zote ndio tuanze kuhesabu sasa tumebakiza mechi ngapi. Kwa hiyo mambo ya kuishughulikia timu nyingine kwa kweli mimi sinaga nafasi ya namna hiyo. Mimi roho yangu yote nimeituma kwenye klabu ya Young Africa.
Umewakataa mazima wapinzani na hautokuja kusapoti chochote cha wapinzani.
Ni kweli kabisa. Ingewahi kutokea ungewahi kunisikia.
Ni Fredrick Mwakalebela, umesikiliza hapo mazungumzo, na hiyo ilikuwa ni mara baada ya mchezo kuweza kumalizika. Hivyo ndivyo ambavyo imekuwa na huo ndio wito kwenda kwa wanajangwani bwana. Big up sana kwa Zaruna Mwanajimba, anasema safi sana Carlinhos, pasi bora kabisa kutoka kwa TK Master. Ndivyo ambavyo ameandika, lakini pia big up sana kwa Gift Kalenge, anasema kocha awaambie wachezaji wanapokuwa na mpira wasitembee na mpira anasema kwamba wakiingilia chini, bali wawe kama dereva anapoendesha gari, waangalie kushoto, kulia, mbele, karibu na nyuma. Anasema akiwa muda wote haraka kwa maamuzi, kujua mtu yupo position nzuri, ampe mpira na mchezaji wa mbele, wasirudi sana nyuma, wawe kando ya mabeki, at least wacheze offside trick na viungo wasiwe polepole kufanya maamuzi, ila wachezaji Fiston na Carlinhos ni hatari, wazuri sana. Ndivyo ambavyo ameandika. Amejaribu kuweza kutoa ushauri wake kwenda kwa kocha Cedric Kaze. Mtazamo wako ni upi? Pia una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako, mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Kwani shida nini?
Wape salamu.